Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mungu wa mbinguni anakuwaza mema. Mungu wa mbinguni anataka leo akufundishe jambo ambalo hautoweza kusahau kwenye maisha yako yote. Watu wa Mungu, imefikia hatua kwenye maisha yetu tumekuwa ni watu ambao tunatembea bila uhakika. Tumekuwa ni watu ambao tunaishi kwa mashaka. Tumekuwa ni watu ambao tunaabudu, tunakesha, tunaomba, tunafunga, lakini matokeo ya maisha hayo yamekuwa ni wasiwasi, kuteswa na nguvu za giza, lakini mwisho wa mwisho kuwa ni watu ambao hatueleweki kabisa hapa duniani. Lakini leo neno la Mungu linakuja kutoka mbinguni, kutoka Wagalatia sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 14. Linataka likupe taarifa njema ambayo itakujenga kiimani na ukaanza kutembea bila mashaka, bila wasiwasi, bila kukata tamaa. Na leo ukilisikiliza ukaliendana jinsi lilivyo, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Leo ukiweza kubadilika, leo ukianza kutembea bila maswali, ukatembea na majibu ya maisha yako kupitia maandiko matakatifu, nakupa uhakika chochote kile unachokihitaji hapa duniani utapata. Ndio maana maandiko matakatifu, kwa mfano ukisoma Wagalatia sura ya 4 mstari wa 12 anakuambia neno la Mungu ni hai. Sasa leo tunaenda kusoma Wagalatia sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 14. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu alikuwa mwenye imani. Unaona, watu wale wa imani hubarikiwa na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Lakini mstari wa 10 anakuambiaje? Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele ya Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Unaona, na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendayo hayo ataishi katika hayo. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, bila kujali ni laana ngapi imepita kwenye maisha yako, bila kujali umemkosea Mungu mara ngapi, bila kujali matendo yako ya zamani yalikuwa hayafai kabisa, bila kujali ni mambo mangapi yalitokea kwenye maisha yako, Mungu leo anakwambia ukianza kuishi kwenye yale ya kujihukumu kwa sababu ya Torati, kwa sababu ya sheria, unatenda dhambi. Hayo yote unayojihukumu nayo yameshapitwa na wakati. Sasa hivi tunaishi kwenye ulimwengu wa imani, ulimwengu wa imani, ulimwengu wa imani. Imani ni nini? Ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Ni kweli ulitenda dhambi, ni kweli ulifanya mambo mabaya kwenye maisha, lakini Mungu anataka, je, unatarajia nini kwenye maisha yako? Akiwa na maana gani? Lazima ifikie hatua uwe tayari kubadilika, kuacha kila yote na kuyasahau yaliyopita. Ndio maana Mungu akasema, nitayasahaulisha yote yaliyopita, nitazifuta dhambi zako zote, hata kama zilikuwa ni nyekundu kama damu. Nitakufanya upya, nitakuokoa, nitakubariki, nitakusamehe na kukufanya mtu mkuu hapa duniani. Na mimi leo nataka nikwambie mtu wa Mungu, acha kujihukumu, acha kujilaumu, acha kujiona mgonjwa, bila kujali magonjwa mangapi yamekukuta, bila kujali matatizo mangapi yanakumba maisha yako, bila kujali ni mara ngapi unafikia hatua unalia, unakata tamaa, unachoka, unashindwa kufanya jambo lolote kwenye maisha. Lakini leo nataka nikwambie neno la ushindi, neno la kibali, neno la mamlaka ya kimungu kwamba wewe ni nyota inayong'ara hapa duniani. Wewe utafanikiwa tu bila kujali maneno mangapi yalitamkwa juu yako ya laana, bila kujali ni wangapi walikulaani, lakini leo Mungu ameshakubariki.
Haijalishi umegombana na wazazi wako, haijalishi ulilaaniwa na watu wa karibu yako, bila kujali ni laana ngapi, lakini torati imeshaondolewa, sheria imeshaondolewa. Wewe sasa ishi kwa imani kwamba mimi hayo ya kale nimeshapita, mimi ni mtu mpya, mimi nimestawi, mimi nimefanikiwa, mimi ni nyota, nitabarikiwa na kustawi. Ndio maana ukikumbuka Mithali sura ya 18 mstari wa 20 21 anakuambiaje? Utakula matunda ya midomo yako, kwa sababu kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Na mimi nataka nikuulize hivi kwamba leo umekula matunda mangapi kutokana na ulimi wako? Ni mara ngapi umekataa laana kwa mdomo wako? Ni mara ngapi umefungua milango ya baraka, milango ya kustawi, milango ya kufanikiwa, milango ya kuwa nyota, mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani? Kumbuka una nguvu katika ulimi wako wa kubadilisha laana kwa baraka. Una nguvu kwenye ulimi wako wa kuweza kumbariki kila mtu aliyelaaniwa. Leo ukianza kujitamkia baraka, ushindi, kibali, mamlaka ya kimungu, na kupa hakika ndani ya muda mfupi kile kilichokuwa kiwezekani kinaanza kuwezekana. Haijalishi ulikuwa ni maskini kiasi gani, utaanza kupanda viwango. Haijalishi ulikuwa umelaaniwa mara ngapi na magonjwa yanakuandama, magonjwa yote yanateketea dakika hii. Haijalishi ni mara ngapi umekosa mtoto, sasa hiyo laana ya kukosa mtoto imeshaondoka. Haijalishi umekosa kazi mara ngapi, huenda kuna watu kwa siri walifanya vitu ili usipate kazi, ili usiwe nyota, ili usifanikiwe, ili kile utakachokifanya kisiweze kuleta matunda. Lakini leo natamka kwa jina la Yesu Kristo, chochote kile kilichokuwa kimekuzuia kimeshageuka kuwa ni baraka kwenye maisha yako. Ndio maana Mungu akasema, wewe bariki maadui zako, kwa sababu wamebeba thawabu na mafanikio na ushindi kwa ajili yako. Na mimi leo natamka baraka, natamka kustawi, natamka kufanikiwa, natamka kuinuka kuwa nyota, mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Leo ni siku yako ya kuishi kwa imani na kuacha sheria za laana na mikosi na umaskini ambavyo vilitamkwa au vilikuwa vinakuandama. Leo umebarikiwa, utafanikiwa, utatajirika, utakuwa nyota na mtu wa thamani sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kawaida. Be blessed, be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.